Jina naitwa Emmanuel Benson Mwakalibule, natokea shule ya sekondari Upendo Amani. Shule yetu iko Kihonda, mtaa wa Kiegea A. Kuna mambo makubwa mawili kama sio matatu. Jambo la kwanza, chuo chetu cha SUA ni chuo kikubwa, hakuna asiyefahamu ubora wa kozi wanazokuwa wanatoa, ubora wa taaluma wanaokuwa wanaitoa. Ni moja ya chachu kubwa ambayo imetufanya sisi kuja. Lakini kwa sasa kama walimu tunaangalia pia na hali ya sasa ilivyo, ukiangalia soko la ajira na vitu vingine ambapo pia serikali inasisitiza kuwafundisha watoto ili waweze kujiajiri wao wenyewe. Kwa kutokana na kozi ambazo SUA wanatoa, namna wanavyokuwa wanaandaa vijana, maana pale pia tuna walimu kutoka SUA, tunao utendaji wao kazi ni mzuri sana, wanajituma, wanatupa vitu vingi katika kilimo, miradi, hususan katika elimu ya kujitegemea. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vimetufanya tuje ili watoto waone fursa ambayo wanaweza kuipata baadaye baada ya kumaliza kidato cha nne. Nachoweza kusema ni zaidi ya vile ambavyo sisi tulikuwa tunafikiri, kwa sababu sio kilimo tu, kuna masuala mengine ya sayansi kwa ujumla, lishe, chakula, sio kwenda shamba kulima, lakini namna gani unanufaika na zile bidhaa za kilimo, unazitunza vipi, unaweza ukazibadili vipi kutengeneza faida na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ni zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tunafikiri. Kwa hiyo tumepata kitu kikubwa sana na ni kitu kizuri, tumefurahi na vijana wetu pia wamefurahi. Wakija Nane Nane bila kufika SUA watakuwa wamekosa vitu vingi. Mimi nachoweza kuwashauri walimu wengine ni kwamba tunawafundisha watoto elimu ya darasani, lakini ile elimu ya darasani inatakiwa wakaitumie katika mazingira halisia. Kwa ukija SUA kuna miche wameotesha, kuna miti, kuna matunda. Yaani unapata elimu ya darasani ya vitabuni katika uhalisia wake kwa ujumla wake. Vifaa vipo, vile vyakula vipo, mpaka kuna zile sehemu za ushauri wa elimu. Tunajua kabisa sasa hivi bila habari katika jamii yetu ya sasa ni bure. Kuna habari, kuna media, kuna school of driving, yani kila kitu kipo. Kwa mimi nashauri wakifika Nane Nane sio kwenda kubembea na nini, lakini waweze kuweka masuala ya msingi, ikiwa mojawapo pia ni kufika SUA ili waweze kujifunza wao wenyewe moja kwa moja kama sisi ambavyo tumeweza kujifunza.
Majina naitwa Erika Bahati Kimambo, nimetokea shule ya Upendo Amani iliyopo Kiegea Kona Kubwa. Nimependa na nimefurahi kuja hapa na nimejifunza vitu vingi. Niseme asante. Yapo mambo mengi ambayo tumefundishwa kwenye mfumo wa human digestive system, kwenye mfumo wa umeng'enyaji. Ningependa kuwakaribisha na wanafunzi wenzangu ili waweze kujifunza, kwa sababu kuna shule ambazo wamepitia, wamefundishwa, lakini mengine hawajafundishwa. Na watakapokuja hapa Sokoine University watafundishwa zaidi ya waliofundishwa na walimu wengine, na kwenye jinsi ya kufuga, kwenye ufugaji, kwenye vilimo na jinsi ya kufundishwa na kuelewa kile ambacho mtu mzima na mwalimu anachokufundisha ili uweze kuelewa.
Naitwa Ashraf Juma, nimetokea shule ya Upendo Amani Secondary School ambayo ipo Kiegea A. Nimekuja hapa ili kujifunza mambo ya kilimo hapa kwenye taasisi ya chuo cha SUA, na nilichojifunza hapa kikubwa zaidi kwanza ni kulima. Nimejifunza uvunaji wa samaki, maana nacho ni kilimo, kuvuna samaki, kufuga samaki na mavuno yake yanakuwaje. Nimeona na faida kwa sababu inachukua muda mfupi sana, miezi 6 kutengeneza mbegu mpaka kuivuna ni miezi 6, alafu na unapata zao kubwa zaidi. Tena nilivyoingia ndani kwenye maabara yenyewe ya SUA, nimeona ni vitu vingi ambavyo nimejifunza, kwa hiyo mimi vimenivutia zaidi ili kuja kulima. Na kilimo ni sehemu tu kuchagua unalima sehemu gani ambayo SUA inaweza kukuwezesha ili kunini kutengeneza shamba lako liwe zuri. Na nimejifunza tena kuwa kilimo ni bora na ni kila kitu, maana bila kulima kwa hapa Tanzania huwezi ukafanya chochote. Yani bila kuwa na, yani naweza kusema bila kuwa mkulima Hamna kitu kingine ambacho utakifanya kitaleta faida zaidi. Kwa hiyo hata kama ukiwa na kazi nyingine, kilimo ni kizuri zaidi kwa sababu unawezekana ukaweka na chakula chako ndani. Kwa hiyo mimi nimefurahika na safari ya kuja hapa kutembelea SUA. Nimefurahika kwa sababu nimeona kuna sehemu ambao wanatuwezesha. Nimeona kwamba ukija SUA kwanza itakuwezesha upate mikopo rahisi ambayo inakuwezesha kwenda kulima. Kwa hiyo kwa kutumia mikopo ya bei rahisi. Yaani kusema kweli nimependa sana SUA. Wito kwa mafunzo yote ambayo nimeyapata hapa SUA, mimi na washauri wanafunzi wenzangu ni vizuri zaidi kuja kujifunza maisha ya ukulima yanavyokuwa na faida yake. Nicho.